Yes.
Baada ya vurugu zote, mitikasi zote kuendelea, sasa Badi ndo kaja kujipata yule unakuja kucompete na majianti wawili ambao kwenye game ya Bongo Flava walikuwa wameshaichukua pale.
Anapepea.
Unaweka pale sijui Kiba, unaweka hapa Diamond Platnumz, unakuwa una link nao.
Mhm.
By the way, alikujaga Mkubwa Fella hapa, tulipiga naye story kidogo na akasema kwamba Marioo ni msanii ambaye anamuona noma sana. Yani pale namba 1 pale bado hajaichukua. Ila pale kwenye namba 2 3 zile zote anazimiliki, anacheza cheza pale.
Mhm. Ndio.
Nikataka nijue kwenye harakati zako zote za upambanaji kuja kuchukua ile namba zile za top pale juu za brothers ambao ulikuwa unaangalia, inawezekana ndio ikawa sababu ya mojawapo ya kufanya watu wanakuwa wanataka kukugombanisha nao au brothers wote wawili kati yao mmoja wao, au ni wote wawili kweli waga sometimes mnapatana na kugombana nao.
Mari.
Jana nilikuwa namwambia nini Jaiva, naambia unajua mimi nitakwambia kweli, kusema kweli watu sio watu tu, yani sisi wasanii, mtu anaweza akasema bana mimi mambo ya trend sio mambo yangu, au sijui sihitaji si trend za YouTube, sina, unaelewa vizuri.
Yeah. Mm.
Lakini hiyo ni kitu ambacho mtu anaweza kaongea tu, lakini ngoma yako kwa mfano tu, mfano mdogo, ngoma yako ikitrend number 1, yani ni noma.
Hatari.
Unaelewa vizuri, yani kuna kitu fulani unakuwa unajisikia.
Mm.
Kama mimi sasa hivi najisikia hapa sasa hivi.
Yeah.
Na ukifika labda ngoma yako ikifika labda top 5 pale, unajua ile unakuwa na ile shauku bana, hapa inabidi niingie 4. Ukiingia 4 unakuwa na ile shauku ngoja niingie 3.
Yeah.
Ukiingia 3 unakuwa na shauku ngoja niingie 2. Ukishaingia 2 pale sasa unasema, Mungu wangu naomba nisaidie nikiingia YouTube nijikute 1. Mara papo unajikuta 1.
Yeah.
Ukishafika 1 pale sasa hakuna sifuri. Kwa hiyo unaanza kuona kama hawa watu wanakuja huku chini inakuwaje. Unaelewa? Kwa hiyo moja namba ngumu sana. Yaani kwa sababu hakuna namba nyingine unaendelea. Nilikuwa namwambia Jaiva, anambia sasa hapa tushafika 1 hii jibu, kwa hiyo inakuwaje? Yaani tunaenda wapi tena? Unaelewa vizuri?
Mhm.
Au hii hamu ya kuwa labda namba 1 inaishia wapi? Kwa hiyo mimi kusema kweli ndoto zangu sio kusema kwamba jamani nataka niwe mimi ndo noma kuliko mtu yoyote. Mimi nafanya kwa upande wangu kama vitu ambavyo navifanya vinawapendeza watu au ndo kitu ambacho kinatakikana kwa wakati, mpaka inakuja sifa ya kuonekana mimi labda namba yangu ni fulani, basi mimi nitafurahi. Lakini mimi sitaweza kufanya vitu bora wala kufanya vitu ambavyo sitaacha kufanya kwa kiwango cha juu. Lakini sihitaji kuwa msanii namba 1 eti nipewe lawama mimi au ionekane mimi ndio hivi na hivi na hivi. Kwa sababu nahisi nikishafika namba 1, yani namba 1 ni namba ngumu sana. Yani lazima watu watasema vitu vingi kuhusu wewe.